Na naomba Waislamu kama tuko hapa tujuane kwanza kwa mikono. Kama wewe ni Muislamu tujuane kwa mikono, na kama wewe ni Mkristo unampenda Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, naomba kama unampenda Bwana Yesu inue mkono juu na useme haleluya. Eh? Ndugu yangu naomba tusalimiane baba. Kaka, wewe tu naomba nikusalimie. Wewe ambao umejishika hivi, naomba tusalimiane baba, tafadhali. Sisi wote ni Wakenya, tusiogopane bana. Brother, naomba salamu tu peke yake alafu urudi.
Nipe mic.
Msomaji, hebu nifungulie Qur'ani sura ya 5 aya 82.
5:82 baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu 5:82 inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Ndiyo. Nasemaje? Bro, angalia vile Qur'ani inatufikishia ujumbe, inasema utaona wale walio maadui kwa Waislamu ni wale Mayahudi na wale mshirikina. Aha.
Inaendelea kusema na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Eh. Sasa ukijua wewe ni Mkristo, kwa mujibu wa maandiko yanasema kwamba wewe ni rafiki yetu wala si adui wetu. Eh? Usituogope, usituogope. Sisi wote ni mandugu, tumetokana na Adam alayhi salatu wasalam, kisha tukatofautiana imani kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa nafikiri mwalimu atakayekutolea kwa muda ambao umebakia, Sheikh Hamza, hal yatafadhal mashkur.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Leo sauti yangu si nzuri sana, sijui kwa sababu gani. Namuona mwalimu wangu Ismail Fwale pia vile vile amefika. Leo tulikuwa na mtihani ya mvua na nini, kwa hiyo inakuwa ni kazi ipo, lakini kwa haraka haraka nataka tupitie mada moja ambayo ni mada ambayo imeleta utata vile vile katika dunia. Kuna watu ambao wana imani kwamba Yesu alikuja kufilia dhambi zao. Wana imani kwamba Yesu alikuja kufa kwa dhambi za asili. Habari hizi huwa watu wanaisema kwa mifano tu, lakini hakuna mahali popote ambapo inaonyesha kwamba Yesu aliweza kufilia dhambi za mtu. Kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini kwanza watu wanasema kwamba wanaamini na dhambi ya asili? Dhambi ya asili habari zake zinaanza kwa Nabii Adam. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:1 inasemaje?
Mwanzo 3:1. Kwa wanaandika maandiko matakatifu inasema 3:1 inasema,
Inasemaje? Chap chapu, maana mimi naona mvua inashika. Ehe.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Unasikia hapo wanatupea sifa ya nyoka kwamba alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Endelea.
aliowafanya Bwana Mungu.
Ehe.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ehe. Yaani anakuja anamshawishi, anamwambia mwanamke kwamba kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Endelea.
Endelea kusema, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Ehe. Hapa inaonekana kwamba huyu mwanamke anashawishika na huyu shetani, Ambaye alikuwa amejimithilisha na nyoka, anamwambia katika miti yote myale, lakini kwa hii yani mkule katika matunda ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewakataza baba yetu Adam na Hawa. Endelea.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale,
Ehe. Unaona sasa, lakini kwa habari hii, kwa sababu ni bustani, watu wakachukua tofauti, wakaanza kusema tafsiri zao. Wanasema bustani ambayo inasemekana ni kwamba kuna madai watu wanasema, ndio kwa sababu unaona kwa picha wametengeneza aina ya matunda ya apple alafu ikawekwa sehemu hapa. Yaani ukiona picha ya Adamu na Hawa wametengeneza matunda moja ya apple kisha inawekwa hapa, kwani wanadai wanasema kwamba matunda ambayo ilikuwa inazungumziwa ni tendo la ndoa. Habari hizi ni maneno ambayo wanazungumza pasina na ushahidi, kwa sababu vitabu vyote vinazungumzia juu ya mti. Qur'ani inazungumzia juu ya shajara, mti. Wao wanasema ndani ya Biblia vile vile inazungumzia juu ya matunda ambao upo ndani ya bustani. Haijasema, umesema hiyo mic hiyo, haijasema kwamba ina la geuza hiyo kitu hivyo. Naam, hivyo hivyo. Haijasema kwamba kuna mahali inaonyesha kwamba ile matunda waliokula ilikuwa ni tendo la ndoa. Haijazungumza hivyo. Lakini wao wakaifanya wakasema kwamba kuna wale ambao wanadai kwamba ilikuwa ni tendo la ndoa. Shauri yao, sisi hatujui. Endelea, kikafanyika nini?
msiale wala msiyaguse,
Wakaambiwa kwamba wasiale katika yale matunda wala wasiyaguse. Kwa nini?
msije mkafa.
Yani anawashauri, anawaambia Mungu anawaambia mkikula kwa ile matunda mtakufa. Ehe.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Sasa nyoka akawapatia ushauri, anamwambia nini?
hakika hamtakufa,
Yani ukikula kwa hiyo matunda, ile story ya Mungu ile anawadanganya, hamtakufa bali
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
anawaambia kwamba siku ile mtakaokula katika matunda, Mungu anajua siku ile mtakaokula katika matunda mtakuwaje?
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Yaani mtafunguliwa macho na nyinyi mtakuwa kama Mungu. Ehe.
mkijua mema na mabaya.
Mkijua mema na mabaya. Ehe.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke akaona ule mti wafaa kwa chakula,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
nayo ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
basi alitoa katika matunda yake akala.
basi alitwaa katika matunda yake akala. Ndani ya Biblia yule ambaye alitwaa katika matunda alikuwa ni mwanamke, kisha akamshawishi mmewe akala. Ndani ya Qur'ani inazungumza vinginevyo. Ndani ya Qur'ani inasema walitelezeshwa wote wawili. Katika Qur'ani, hebu nisomee sura ya 7 aya yake ni 21 22.
7:21-22, baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema 21-22, naye akawaapia kuambia, kwa yakini mimi ni mmoja watoao shauri njema kwenu.
Naam. Hapa shetani alikuja akawaambia, kwa yakini mimi ni mmoja watoao eneo ushauri mzuri. Ehe.
Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake.
Akawateka wote wawili kwa hadaa yake. Ndani ya Qur'ani nasema kwamba wote wawili walitekwa katika hadaa, yani aliwadanganya wote wawili. Lakini Biblia inatupa lawama, inamwekea mwanamke. Rudi kwa Biblia, endelea.
Biblia inaendelea kusema,
Ehe.
akampa na mumewe, naye akala.
Ehe. Hapo unaona akampa na mumewe naye akala, kisha
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi,
unaona wakafunguliwa macho pa, Wakajulikana wakajigundua kwamba kumbe wako uchi. Habari hizi ni stori za pauko pakawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na mpango wa kuwa kwamba yeye ataumba kiumbe kingine na ataifanya kiumbe hicho kiwe ni mchungaji hapa duniani. Kwa maana hiyo, kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ilikuwa kwa njia moja ama nyingine Adamu na Hawa wangekuja katika dunia pasina wao kuwa walifanya kile walichokifanya, lakini kwa mpango wa Mwenyezi Mungu alikuwa shamuumba. Anasema katika Qur'ani sura ya 2 aya yake ni ya 30, anasema kwamba yeye ataumba kiumbe kingine akiweke katika dunia, akifanye kuwa ndio kiongozi. Kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni lazima Adam akuje katika dunia. Sura ya 2 aya 30. So,
Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi,
ndio Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mimi nitaleta kiumbe kingine katika ardhi. Endelea.
nao ndio wanadamu.
Nao ndio wanadamu. Hapo hata bado Mwenyezi Mungu bado hajaumba wanadamu. Anawaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine, nao ndio wanadamu, watakuwa katika ardhi. Pale ilikuwa ni bustanini, si ardhini. Sasa kwa madai ya kuwa watu wanasema kwamba huyu Nabii Adam na Nabii Adam na mama Hawa, kwa kuwa wao walikula matunda ama walimkosea Mwenyezi Mungu, kwamba tumebeba dhambi ya asili. Habari hizi hakuna. Hakuna. Sasa baada ya kuwa watu wametenda dhambi nini kikafanyika sasa? Ndio adhabu inakuja. Hebu soma hapo sasa 12 sasa. 3:12 hapo hapo.
3:12 Mwanzo.
Baada ya kuwa walilishwa matunda wakamkosea Mwenyezi Mungu, tena wanasema kwa stori ya Biblia kwamba Mungu alikuwa anatembea bustanini kwa, alafu Adamu akasikia sauti akajificha. Habari hizi ni story bwana. Wakajificha wasionwe. Endelea.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo.
Hapa lawama anapelekewa mwanamke. Anaambiwa bwana, huyu mwanamke ndiye alinisababishia mimi kula matunda. Qur'ani inasema sote yaani wote wawili walitelezeshwa na Ibilisi. Endelea.
Inaendelea kusema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilofanya?
ni nini yule ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu sasa anampa adhabu nyoka. Anasemaje?
kwa sababu umeyafanya hayo,
Kwa sababu wewe nyoka umeyafanya hayo.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Adhabu ya kwanza inakuja kwa nyoka, anaambiwa amelaaniwa kuliko wanyama wote.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni,
Na kuliko hayawani wote wakiwa duniani.
na tumbo utakwenda.
Kwa tumbo utakwenda. Mimi nauliza sasa, tangu mjue habari za nyoka jamani, kuna wakati ulishawahi soma mahali kwamba nyoka alikuwa na miguu? Tangu mjue, tangu kiumbe dunia ama vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu, kuna wakati mtu ashawahi sikia kwamba nyoka zamani alikuwa na miguu? Aya, endelea.
Inaendelea kusema, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako,
Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi, na mavumbi utakula siku zote. Nani anajua nyoka anakula vumbi? Mimi sijawahi jua. Mimi najua nyoka anakula mayai. Nyoka anameza nyoka, anameza panya. Sijawahi msikia siku nyingine, sijawahi sikia kwamba nyoka anakula vumbi. Yule ambaye ako na ushahidi kwamba nyoka anakula vumbi akuja tueleze. Endelea.
nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
Huyo nyoka sasa, Mwenyezi Mungu ataweka uadui kati yake na watoto wa huyu mwanamke Hawa. Endelea.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Na kati ya uzao wako wewe na uzao wa huyo Hawa mtaweka uadui. Endelea.
Inaendelea kusema, huo utakuponda kichwa
Yeye atakuponda kichwa, yaani mwanamke na watoto wake Watakuponda kichwa
na wewe utamponda kisigino.
nawe utamponda kisigino. Yaani ni adhabu ambayo nyoka anapewa. Endelea.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Ehe. Anamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako.
na kuzaa kwako.
Soma vizuri.
Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako.
Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Hiyo andiko umelisoma vibaya, lakini sawa, tuendelea.
Inaendelea kusema, kwa utungu utazaa watoto,
Ehe. Kwa utungu utazaa watoto
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
naye atakutawala.
naye atakutawala. Ukweli tunajua kwamba mama wakati ambao anazaa, anazaa kwa maumivu, na tunajua kwamba mama wakati ambapo anasikia mmewe ameingia mitini, ameenda kutafutana na vimada, tunajua kwamba inamtatiza sana mama, inamkosesha amani katika nyumba, mpaka hata raha ndani ya nyumba inapotea wakati ambapo atasikia mmeo ameenda kutafuta vimada. Lakini leo sasa, ikiwa kwa madai watu wanasema kwamba Yesu amefilia dhambi za asili, je, hizi adhabu zimeisha? Ikiwa Yesu amefilia dhambi za asili, mbona maumivu haya bado yanaendelea? Nani ashawahi msikia mama akiwa anazaa anasoma gazeti na maji yake baridi, ako pumwani pale anasoma gazeti na huku anazaa? Nani ameshawahi sikia? Sasa itakuwa habari hizi za kuwa Yesu amefilia dhambi za watu ni uongo. Adhabu yake mwanamke anaambiwa uchungu utazidishiwa. Na hili la kusema kwamba Adamu ama huyu anaitwa nani, Yesu alibeba dhambi za asili, alikufa kwa sababu ya dhambi ya asili. Habari hizi watu walipata wapi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu ya Biblia kwanza. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Taurati kama sijakosea, 24:16.
24:16 inasema, na bundi.
Nini? Ama 16:24, soma.
16:24,
Mababa hawatauawa kwa ajili ya watoto wao, wala watoto hawatauawa kwa ajili ya baba zao. Ndio hiyo, hebu soma
16 inafika mpaka 21.
21 imenitoka. Basi fungua 18:20 kitabu cha Ezekieli. 24:16 ndio namwambia Kumbukumbu la Taurati, sio? 16, sijui uko wapi wewe.
24:16,
Wewe unafikiria unataka kunipeleka sokoni na mimi najua ninachosema.
24:16 inasema,
Wala asili, si ndio?
mababa wasiwaue kwa ajili ya watoto wao,
Unasikia, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao,
Wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
bali kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Bali kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Sasa mimi nauliza, ikiwa Adamu ndio baba wetu na Hawa ndio mama yetu, je, kwa nini basi Yesu afilie dhambi ambayo ilikuwa ni dhambi ya Adamu? Kwa nini Yesu afilie dhambi ilikuwa ni ya Hawa? Itakuwa ni uongo, haiwezekani. Yesu anazungumza, anasema wazi, anawaambia wale ambao wanamfuata. 8:21 kitabu cha Yohana.
8:21 Yohana panaandika maandiko matakatifu inasema 8:21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Inasemaje? Aha. Nini? Mimi naondoka, ninyi nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Sasa ni dhambi gani ambayo Yesu alifilia na ni dhambi gani ambayo anaambia watu nyinyi mtakufa katika dhambi zenu? Ni dhambi gani hiyo?
Watu wako makanisani wanapiga muziki, anastahili kuabudiwa, anastahili huyo, alifilia dhambi zetu. Dhambi gani? Paulo mwenyewe ambaye ndiye amewafunza watu kwamba Yesu alikuja kufilia dhambi za watu, Paulo mwenyewe anasemaje katika kitabu cha Wagalatia 6:5? Anasemaje?
Wagalatia 6:5 kwa wanaandika maandiko matakatifu inasema, Wagalatia 6:5 inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Aha. Nini? Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, si furushi la viazi wala si furushi la vitunguu. Kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Historia ya kusema kwamba mimi nitafiliwa dhambi, hii ni story ya watu wavivu, hawataki kufanya ibada. Haiwezekani. Haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu alete mjumbe wake akuje hapa duniani kuja kuongoza watu kisha atiambie wewe mjumbe wake ati wewe kufa kwa ajili ya dhambi za watu. Haiwezekani. Habari hizi ni stori za pauko pakao. Na kama Yesu mwenyewe kweli alikuwa amekuja kufilia dhambi za watu, Yesu angeomba hivi 26, 36, 39.
Mathayo 26.
36, 39. Yesu ingekuwa kama Yesu amekuja kufilia dhambi za watu. My friend, Yesu angeomba hivi 26, 39. Soma.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule kikaombe.
Getsemani. Kwa nini?
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Nini? Aha, ndiyo sana.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Yesu aliendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akimwomba Mungu akisema, anasemaje?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Nini? Walakini bali. Sasa alikuwa anaomba nini? Na alikuwa amejitolelea kuja kufilia dhambi za watu. Alikuwa anaomba nini? Yeye Yesu anasemekana kwamba alikuja kufilia dhambi za watu. Hivi yeye anapiga magoti, anamwomba Mungu kwa ajili ya mtoe katika dhambi. Kwa nini anamtoa? Kwa nini aombe na ili hali ilikuwa ni ahadi? Unasikia watu wanaimba, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Si ilikuwa ni ahadi? Sasa ataombaje? Wewe ushajitolelea kwamba unakuja kufilia dhambi za watu. Na hivyo hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka. Hebu soma kitabu cha Luka 22 40 42 usikie habari hizo.
22:40.
42.
Akisema,
Watu kila siku wanazini. Wewe unamtongoza msichana, mtoto wa watu mzuri, unamtongoza. Una buku na yeye, mnaenda tauni, kama ni tauni, hoteli mmeingia, mmekula, baada ya kula unabuku gesti, baada ya gesti wewe mwenyewe ndio umeenda madukani kununua zile zinaitwaje, sijui kizuizi, sijui socks, sijui nini. Mwenyewe umeenda pale ukasikia starehe, ukalala wewe, raha ukapata wewe, alafu madhambi unamtupia Yesu. Kwani umemwita ninio pipa ya manispaa? Haiwezekani. 22 40 42.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Anawaambia tena wanafunzi wake, ombeni kwamba msiingie katika majaribuni. Kwa nini?
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akafanyaje?
akapiga magoti,
Akapiga magoti vile vile, akaomba akisema, Ee Baba.
akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
Anarudia tena yale yale kikombe. Yeye amekuja kwa ajili ya kufilia watu Alafu tena yeye ndiye anaomba, anapiga magoti, analia. Analia nini? Na ilikuwa ni contract. Endelea.
Inaendelea kusema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu
Aha. Ehe. Ikiwa ni kwa mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walaki si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
bali yako yatendeke.
Habari hizi mpaka leo hakuna mahali imeonyesha kwamba Yesu ndani ya Biblia, jamani, tunasema hakuna mahali Mungu amemwambia Yesu nenda ufilie dhambi za watu, hakuna. Endelea.
Inaendelea kusema, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Nini? Malaika kutoka mbinguni akamtokelezea akamtia nguvu. Habari hizi ni paukwa pakawa. Yesu kama angekuwa anataka kufilia dhambi za watu, habari hizi haingetokea. 7:1 kitabu cha Yohana.
7:1 Yohana. Kwa wanaandika maandiko matakatifu wanasema 7:1. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Baada ya hayo Yesu alikuwa anatembea katika Galilaya, kama mimi sasa vile ninaweza kuwa ninatembea Makina hapa, ehe.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Maana hakutaka kwenda Lindi
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua.
Na sikukuu ya Wayahudi,
Alikataa kwenda huko kwa sababu alijua hao watu wanataka kuniua na wanataka kuniua bure. Na ndio kwa sababu wanasema katika kitabu cha Yohana 8:40, sikia vile wanavyosema.
Yohana 8:40 inasema,
Yesu hakufilia watu dhambi jamani, tuache tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe madhambi zetu. Mwombe Mwenyezi Mungu aweze kusamehe madhambi zako. Kama ulikuwa ni mzinzi, elewa dhambi zako utazibeba mwenyewe. Ulikuwa ni mchawi, dhambi zako utazibeba mwenyewe. Ulikuwa ni mwizi, dhambi zako utazibeba mwenyewe. Muhammad hakubebea Waislamu dhambi zao. Neither with anybody will ever carry for anybody his own luggage. Soma.
lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu
Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimewaambia iliyo kweli
ambaye niliwaambia kweli
niliyoisikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu. Is come with the truth from God. Lakini wale watu wanamgeukia, wanataka kumuua. Badala yake watu wanataka yeye afe ili wao wakosee dhambi zao zipone. Mimi sijawahi ona mtu amechukua panga kwa sababu baba yake alipigwa darajani, area darajani ya Malindi huko, amepigwa baba yake panga akafa. Sijawahi enda mmoja ameenda kwa sonara akamwambia, bwana nitengenezee panga mzuri, mimi ninakuwa naomboleza baba yangu kwa kubeba ile panga, anatembea nayo kwa kifua. Sijawahi ona, lakini wako tayari kubeba msalaba kuonyesha kwamba mtu wa Mungu aliangikwa kwa mti. Habari za kuangikwa kwa mti, Biblia inakataa, inasema yeyote ambaye ameangikwa kwa mti huyo yuko katika laana. 22 21 ama 21 22 Kumbukumbu la Taurati. Yeyote ambaye amewekwa juu ya mti huyu amelaaniwa na Mungu, na yule ambaye amelaaniwa na Mungu anakaa jikoni motoni. Ina maana kama Yesu alikuwa ameandikwa kwa imani ya watu ambao wanasema Yesu ameangikwa juu mbinguni, ameangikwa mitini, ina maana basi, kwa maana hii, ina maana yeye amefanywa laana, na yeyote ambaye amelaaniwa anaingia motoni. Kwa hiyo Yesu atakuwa anaingia motoni, tuelewe hivyo. Soma.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, huyo mtu akauawa, nao ukamweka juu ya mti,
akauawa, nayo kamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzogo wake usikae usiku kucha juu ya mti,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
kwani aliangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Kwa maana hiyo, ikiwa watu wanapiga mziki wanasema amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, hao wenye wanapiga miziki hawa na kuimba sana ati amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, na tunajua kwamba yule ambaye amesulubiwa ni laana, ni laana. Tuelewe kwamba Yesu alilaaniwa, na wenyewe tena wakasema Wakasema ndani ya Biblia 3:13 kitabu cha Wagalatia. Sikia habari hizi.
3:13 wa Galatia.
Eh.